Mimi ninaitwa Inspekta Christer Yasinta Kayombo, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto, polisi mkoa wa Dodoma. Ninafikiri kama natamani kutumia salamu fulani amazing sana kwa ajili ya kumsifu Mungu, lakini basi niseme mpigie Mwenyezi Mungu makofi mengi sana. Wanaume nataka kusikia miluzi ya kumshangilia Mungu na wadada vigelegele kina mama. Asante sana. Asante sana. Basi na mimi kwa namna hiyo napenda sana kumshukuru yeye aliye juu kabisa, aliyetukuka sana, ambaye amefanya viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, tukiwepo sisi tuwepo mahali hapa. Lakini pia ninapenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Baba Askofu Mchungaji Silvanus Daniel Komba kwa hekima yake, kwa busara yake, kwa upeo wake, lakini kwa maono yake ya kuweza kukubali kutupa nafasi hii kama maafisa wa dawati polisi kuja kufika hapa. Kama si yeye, pengine angeona hawa polisi kitu gani, lakini ni Mungu tu, pengine alisema basi wape nafasi polisi leo waseme na kondoo wako. Asante. Lakini pia nawashukuru viongozi wa kanisa la Mlima wa Bwana Sabasaba, waumini wote. Mtaniwie radhi kama nashindwa kutumia maneno mengine kama neno waumini, sijui sana, ni sawa eh? Basi waumini wengine nawapongezeni sana, nawashukuruni sana kwa kunipa nafasi, lakini nawapongeza kwa sababu mnaonekana mpo katika hali ya furaha yenye uchaji wa Mungu. Basi naombeni masikio yenu kwa dakika chache, nitajitahidi sana kupunguza muda kama nitaweza. Leo nimekuja katika kanisa la Mlima wa Bwana kwenye nyumba ya Bwana iliyoko eneo la Sabasaba kwa ajili ya kusema na waumini hawa kuhusu ukatili wa kijinsia na watoto. Kwa nini tumekuja? Kwa sababu ukatili upo dunia nzima na Tanzania na hasa na hata Dodoma pia. Kama tunavyoweza kuona kwenye mitandao ya kijamii, vyombo vya habari, hata katika maeneo yetu tunayoishi tunashuhudia vitendo vya ukatili vinavyotokea. Sasa ukatili ni nini? Vitendo hivi ni nini? Ni vitendo vile vyote ambavyo vinahusu uvunjifu wa haki za binadamu, ni kinyume cha sheria, lakini vitendo hivi vinaleta madhara kwa binadamu, aidha kimwili, kiuchumi, kisaikolojia na kingono. Lakini kwa kuwa nipo kanisani, nitaongeza tafsiri. Vitendo hivi vinaleta madhara kiroho zaidi, kwa sababu vitatupeleka motoni. Lakini vitendo hivi pia, kwa sababu tupo kanisani kwa Mwenyezi Mungu na mimi ni polisi, lakini ninamjua Mungu. Vitendo hivi ni kinyume na amri za Mungu, ni kinyume na matakwa ya Mungu, ni kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Vitendo hivi vinavunja kabisa amri kuu ya Mungu ambayo ni ipi? Amri kuu ambayo ni upendo. Basi vitendo hivi vipo katika makundi manne. Ukatili wa kijinsia, tutaanza na ukatili wa kiuchumi. Vitendo hivi ni vile ambavyo vinamletea madhara mwanadamu. Kwanza ukatili, nikisema kijinsia, jamani, inamaanisha jinsia zote mbili, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Wengine wanafikiri tukisema kijinsia tunamaanisha wanawake tu. Hapana, ni wanawake na watoto. Jinsia ni hali ambayo jamii inaweza kumtafsiri mtu mke na mtu mume kwa kulingana na majukumu yake. Yaani jamii inaweza kusema mwanamke ni mtu ambaye yeye atapika chakula, yeye atafanya kazi nyepesi nyepesi. Lakini pia jamii inaweza kusema mwanamke ni mtu ambaye uwezo wake wa kufikiri ni mdogo, mwanamke hana maamuzi, mwanamke anafaa kupigwa. Jamii inatafsiri hivyo. Lakini mwanaume, jamii inaweza kutafsiri kwamba mwanaume ni mtu mwenye nguvu, anafanya kazi ngumu ngumu, yeye ndio wa kutafuta pesa, yeye ndio wa kutunza watoto, yeye atatakiwa aoe, yeye anaweza kampiga mwanamke na ikaonekana ni sawa tu. Hiyo ndio tafsiri ya neno jinsia. Lakini jinsi ni tofauti ya kibiolojia, ni tofauti ya kimaumbile inayoweza kumtofautisha mtu mke na mtu mume. Ukatili sasa wa kiuchumi ni yale matendo ambayo mtu anafanyiwa yanamletea madhara kwenye kipato chake, kwenye mali zake, katika utafutaji wake inamletea shida, Mwanaume ndio unafanya mwenyewe. Huo ni ukatili wa kijinsia, wa kiuchumi. Lakini kuna ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni yale matendo ambayo mtu anafanyiwa kwa sababu ya jinsia yake ambayo yanamletea madhara kwenye mwili wake. Kwa mfano, kukeketa. Ukeketaji kwa mwanamke, anayekeketwa ni mwanamke, kwa sababu tu ni mwanamke basi akeketwe, lakini angekuwa mwanaume hawezi kukeketwa. Mwanamke anapigwa, mfano. Matendo haya ni kama labda mashambulio. Mwanaume akipigwa pia ni ukatili wa kijinsia, kwamba mwanamke ameamua kumpiga mwanaume. Wapo wanaume jamani wanapigwa, wanaume mpo? Wapo wenzenu wanakula vichapo hatari, ila wanaogopa kuja kusema polisi, wanakufa nalo hapa. Basi kumjeruhi mtu, kumuua mtu kama tulivyoona tukio la juzi, basi yale yote ni ukatili wa kimwili. Pia tuna aina nyingine ya ukatili ambao ni ukatili wa kingono. Mtanisamehe, nipo kanisani nitatumia maneno makali. Basi matendo ya ukatili wa kingono ni kama kulawiti, kubaka, vitendo kama vya usagaji, vitendo kama vya ushoga, uchangudoa na vitendo ambavyo sasa hivi watu wazima wanawachezea watoto wadogo kwa sababu ya starehe ya kingono. Huo ni ukatili. Lakini kuna ukatili wa kisaikolojia ambavyo hivi vitendo anasababishiwa mtu kubadilisha hali yake ya kufikiri, vinamletea maumivu kwenye akili, vinambadilishia hisia zake, vinampa maumivu kiakili, vinamuingiza kwenye mawazo, kwenye msongo wa mawazo na namna kama hiyo. Vitendo kama hivi tunaona kwa mfano kutumia lugha ya matusi, lugha ya kifedhuri, kumdharau mtu na matendo kama hayo. Kiufupi najaribu kufupisha, hizo ndio aina za ukatili na maana ya ukatili. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Asante. Katika vitendo hivi vya ukatili tunaona kuna sababu zinazopelekea watu kufanya ukatili. Kwa mfano, masuala ya kimila. Mimi nimefurahi kuwepo kanisani. Tukisema mila, hata dini zipo kwenye mila jamani, eh? Ni mila na desturi kuabudu, eh? Sasa kwenye mila na desturi kuna mila zilizo njema na mila mbaya. Dini hakika ni mila iliyo njema. Kumwabudu Mungu ni mila iliyo njema mno, ni fungu lililo jema kuliko yote. Pigie Mungu makofi. Kama sote tungekuwa na hofu ya Mungu, tungefuata anayosema Mungu, leo tusingekuwa tunaongea habari ya ukatili, si ndio? Kwa sababu ya kukosa hofu ya Mungu ndio maana watu wanafanya ukatili. Anaona hata akipiga ni sawa tu, hata akiondoa uhai wa mtu ni sawa tu, hamuogopi Mungu. Anaona akifanya chochote yeye ni sawa tu. Tunakuja kwenu leo watumishi wa Mungu kwa sababu mna nafasi kubwa, mna nafasi yenye upekee. Kwa kuomba tu dunia inaweza kuokolewa na ikapona, si ndio? Wako wapi wamama waliao na kuomboleza? Wamama wanaomcha Mungu, waliookoka, wanaomjua Mungu, wanaweza kusali, kufunga na kuomba na tukasaidia kizazi hiki, si ndio? Tunapaswa kuomba, tunapaswa kusali. Kukosa hofu ya Mungu kunatufikisha sehemu mbaya, vitendo vya ukatili vinakithiri. Lakini kuna matumizi ya madawa kulevya na vilevi. Watu wengi wanatumia madawa kulevya. Tukiongea habari ya madawa kulevya, sio muujiza, sio kitu kigeni sana. Hata humu ndani tupo kanisani, lakini mimi nikipiga jicho na waona watu wanaotumia vilevi na madawa kulevya. Kupitia mtumishi wa Mungu ninaamini wataenda kuacha. Sema amina. Tutaacha? Ndiyo, tutaacha. Huwezi kukubali kirahisi machoni pa watu, lakini sisi ambao wakati mwingine tunaona saikolojia anaweza kusema tu kiuwazi, lakini kwa sababu upo nyumbani mwa Bwana utaacha pombe. Sema amina. Utaacha sigara, utaacha bangi, utaacha kutumia mirungi, utaacha kujidunga sindano. Sema amina kubwa. Lakini pia kwa nini tunakuja kusema na watumishi wa Mungu? Kwa sababu pia vitendo hivi vinasababishwa jamani na migogoro ya familia. Migogoro ya familia, hapa ndipo kilipo kizungumkuti. Ukatili wa kisaikolojia mkubwa, akina baba wanalalamika sana, hawaji kutoa taarifa polisi kwamba wamepigwa. Hawapigwi sana wanaume, wanaopigwa sana ni wanawake, lakini wanaume wanapigwa kwa matusi na maneno ya kifedhuri makali kutoka kwa wake zao. Wanaume wanateseka akilini, wanaanza kutapatapa, pengine hata kutafuta michepuko licha ya kwamba wameokoka, kwa sababu Tunaposikia habari ya kupinga ukatili wa kijinsia tunachanganyikiwa wakati mwingine. Umemkosea mwanaume basi amepata hasira, na wewe unamuongezea, unamwambia nipige, nipige basi, nipige na kupeleka polisi. Kwa nini umekosa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni roho wa upole. Atakwambia shuka mama, jishushe, huyu ni mume wako. Na Mungu mwenyewe ndio amesema mume ni kichwa. Hatuwezi kubadilisha maandiko matakatifu kamwe. Biblia inasema enyi wanawake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wapo wasioliamini neno wavutwe na mwenendo wa maisha yenu. Kujipamba kwenu kusiwe kwa mavazi ya nje na kusuka nywele na kujitia dhahabu, bali moyo wa upole na utulivu. Mama, ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kuwa kiherehere, mume anapanda na wewe unapanda. Hapana. Ukiona mama inakujia hiyo hali, ita tu Roho Mtakatifu, utashuka haraka sana. Sema Roho Mtakatifu. Ukiona unapanda wewe sema kimoyomoyo Roho Mtakatifu, utakuta umeshuka. Usipoita Yesu au Roho Mtakatifu au Mungu, hakika utataka kushindana na mwanaume. Lakini kufanya hivyo kushindwa kwako kujishusha, wewe ni katili, ni chanzo cha ukatili. Wewe ni chanzo cha ukatili. Utaweza ukafanyiwa ukatili na ukasababisha ukatili kwa watoto. Ndoa ikivunjika, nani anateseka wa kwanza? Ni mtoto. Kwa hiyo mama, mambo yako yatamtesa mtoto. Simamia ndoa yako, watetee watoto wako, watetee malaika. Usifikiri kuvunja ndoa ni kitu rahisi rahisi. Ndoa iliwekwa na Mungu mwenyewe. Wewe kushindwa kutumia vizuri mdomo wako unaweza kusababisha mambo makubwa sana. Kukosa kwako busara na hekima kunaweza kuleta mambo makubwa sana. Kumbe leo tunasema akina mama, tunapodai haki zetu tutimize pia wajibu zetu. Akina mama oye! Akina mama haleluya! Sasa hivi tuna changamoto. Akina mama, akina dada, wadada wengi si wapo wanaosoma vyuo na hata wanaofanya biashara ndogo ndogo, wajasiriamali. Lakini wapo ambao kila mtu labda waajiriwa, kila mtu na kazi yake yenye thamani, si ndio eh? Lakini kuna shida. Tunapozungumza ukatili, jamani, hatumaanishi kuna mtu ana sura inatisha sana, ana limwili likubwa, ana macho mekundu, ana mindevu ndo katili. Hapana. Anza kujitathmini wewe taratibu kwenye moyo wako. Je, wewe si katili? Huhitaji kubadilika? Unawafanyia nini wenzako, majirani zako, ndugu zako, watoto wako, mume wako, mke wako? Hakika wengi tutajikuta ni makatili. Na kama wewe ni katili hapo unapojitathmini, maana yake kiwango chako cha kumcha Mungu bado kipo chini. Lazima tuambizane ukweli. Tutafika hapa kanisani, tutaimba, tutacheza, lakini tukitoka kanisani matendo yetu sisi hayaendani kama watu wanaomcha Mungu, kama watu wokovu, kama watu waliookoka, waliompokea Yesu. Matendo yetu hayaendani. Anza kuitathmini simu yako, na hapo ndipo pia ujipime. Nitatumia maneno makali, jipime kichaa chako kilivyo. Hebu angalia unavyoitumia simu yako wewe mtumishi wa Mungu. Angalia ni vitu gani umevitunza kwenye simu yako. Je, wewe si katili? Unatunza picha za ngono, picha za watu wako uchi. Unapenda kuangalia picha za watu wako uchi, wana utupu, wamevaa mavazi ya ajabu. Kwa nini wewe unapenda kuangalia hivyo? Na ukitaka kujua kichaa ni yale matendo unayoyafanya ukiwa peke yako. Peke yako upo chumbani, mtu mwingine hakuoni. Ukiwa kwa watu unaonekana mzuri mno, unaonekana unafaa sana, lakini yale unayoyafanya sirini, je, yako sahihi? Yako sahihi? Unapigiwa simu za wapenzi ngapi? Na unastahili kuwa na wapenzi wangapi kadiri ya maandiko? Unapiga simu kwa wapenzi wangapi? Jinsia zote, wewe dada, wewe kaka, wewe baba.
Wapenzi wangapi? Ni siri yako, si mmoja. Mna wapenzi wengi, tuna wapenzi wengi. Kwa nini? Haya ndio mwisho wa siku yanasababisha kupigana risasi kama yule wa juzi. Haya tunayoyafanya sisi yanaweza kusababisha mauaji, yanaweza kusababisha ulemavu, yanaweza akamfanya mtu akakosa kiungo chake cha mwili, lakini pia yanaweza kuhatarisha, kumsababisha mtu akapata maradhi. Lakini ukatili mwingine ni matumizi ya madawa ya kutolea mimba kwa kiwango kikubwa. Kuna dawa inaitwa P2. Ningekuwa naweza kulopoka ningesema hapa P2 zinatumika kwa asilimia ngapi? P2, akina dada, akina mama, tuna meza P2. Yaani wewe huna mpangilio rasmi wa namna ya kudhibiti hisia zako za mapenzi. Kwa hiyo wewe wakati wowote unaweza ukafanya mapenzi na ukabeba mimba hovyo hovyo kiasi kwamba P2 ndio ikuokoe. Lazima tuna shida huko. Lazima tuongeze maombi, lazima tufunge na kusali, tukae kwenye mstari sahihi, hata tukiwa sirini tufanye yaliyo sahihi, kwa sababu Mungu anaona popote, hamna unapojificha. Kutoa mimba ni mauaji, ni ukatili kwa mtoto aliyoko tumboni ambaye Mungu ameshapuliza pumzi ya uhai, ameshaanzisha uumbaji. Lakini sisi tunatoa mimba kama vile kitu cha kawaida na maisha yanaendelea. Yaani mtu anatoa mimba na anakunywa soda koka anafurahi. Hapana. Lakini pia kwenye maisha haya haya ya kawaida, ukatili mwingine tunaufanya wapi? Akina mama. Je, wengi hapa si tumeolewa na tupo kwenye mahusiano eh? Mimi nataka kuuliza, wangapi wamekifanya chumba chake, chumba anacholala, amekifanya chumba cha baraka kwa Mungu, chumba kikiwa ni cha baraka kwa Mungu, amekifanya chumba chake. Nashindwa kutumia neno paradiso nisije nikavuka mipaka sana, lakini basi kiwe chumba ambacho duniani hapa hakuna sehemu nyingine anayoweza akafurahi kama akiwa chumbani, tukiacha akiwa hapa nyumbani kwa Bwana. Ukitoka hapa hapa si ndio nyumba ya Mungu? Ukitoka hapa sehemu inayofuata wewe kwenda kufurahi ni chumbani kwako. Wangapi wanafurahia wakiwa chumbani, tukiacha wakiwepo hapa kanisani? Nyosha mkono, sema ukweli. Wangapi? Vyumba vimekuwa kama mahakama. Vyumba vyetu ni vichungu, ni vichachu, havitamanishi, havina mvuto, vinakera, vinaboa, kwa sababu tunashindwa kuwa watu wa kumcha Mungu na kuelewa thamani ya ndoa na mahusiano na kuepuka migogoro kwa kumshirikisha Mungu. Chumba ni chanzo cha maovu mengi kama utashindwa kukitumia. Sisi, mimi kijijini kwetu mila na desturi zetu zinafanana. Huwa wanasema kabla hujaamka chumbani hakikisha umepatana na mwenza wako na mtu mwingine asijue. Kama kuna mgeni amekuja ghafla, hata kama ulikuwa umevimba huko, akija mgeni unatoka karibu. Unaona? Lakini je, sasa hivi tunaweza kufanya hivyo? Furahi, yani furahi tengeneze wewe, uanze ukiwa chumbani na mwenza wako. Usije ukafurahi huko mtaani ukirudi nyumbani pabaya. Hapana. Njoo kanisani, ruka na Yesu. Nenda chumbani karuke na mwenza wako. Kafurahi na mwenza wako. Ndio faraja yako ya karibu kwenye maisha ya dunia. Unaziona hizi ndoa hapa zinataka kufungishwa zilivyopendeza? Eh? Sasa wengi sasa hivi wanaoa dimples. Anaoa dimples ya mtu. Anaoa shape. Hivi hao wameoa dimples au mashape hao? Eh? Wameoa tabia. Tabia ya mtu mwenye uchaji wa Mungu. Bila uchaji wa Mungu tabia itaoza punde si punde. Lakini uchaji wa Mungu, lazima tumshirikishe Mungu katika kila tunalolifanya. Lakini kama tutatembea mtaani tunashawishika na wadada Watu sasa hivi nikizungumzia ukatili nitakuja kuongelea ukatili wa mtandaoni. Huu ukatili wa mtandaoni unawaathiri mpaka watu wenye heshima zao. Hauchagui, haubagui. Watu wanafanya ngono kwa njia za simu, au mtu anatafuta mpenzi WhatsApp au Facebook. Sisi Wakristo sisi, maana hapa hamna Waislamu, si ndio? Sisi Wakristo, eti unatafuta mpenzi Facebook, unatafuta mpenzi Twitter, sijui Instagram, sijui wapi. Hapana, utamjuaje huyo? Na hapa kuna ukatili wa kiuchumi unaofanyika kwa sababu ya mapenzi yanayoanzishwa mitandaoni. Kumbe mtu anakuwa na nia mbaya. Akina mama wanaokaribia kustaafu, ninaomba mchukue tahadhari hiyo sana, maana wengi wanalia. Anapata mwanaume anamtongoza, utafikiri na mapenzi yani mapya, hajawahi kutana nayo katika ujana wake. Sasa kweli wewe na kustaafu kwake kuna mapenzi mapya, lakini basi anatekwa. Mwanaume huyu anajifanya anampenda kweli kweli. Mwisho wa siku anakuja anapata ATM kadi yake, anampa madawa kulevya, anaanza kutaja namba ya siri bila yeye kujua. Wanaibiwa sana. Lakini chanzo ni nini? Umeshawishika kwa sababu ya mapenzi, na ni mtu mzima kabisa. Unaona eh? Lakini mimi kingine nachotaka kukiongelea hapa ni masuala ya ulinzi kwa mtoto. Nimewaambia katili sio mtu anayetisha sana. Nilipanda gari juzi, nilikuwa natoka kanisani na mtu kanisa fulani, akanipa lift anipeleke nyumbani. Yule aliyenipa lift nilimwona kanisani akiwa mtu mzuri sana, alikuwa anaimba, anaongea vizuri, yani niliamini ni mtu wa Mungu hivyo. Lakini nilipoingia kwenye gari yake, kutoka tu kanisani kuingia kwenye gari, nikaona ameweka miziki. Tena pale mbele ameweka msalaba mbele ya kioo chake, msalaba unaning'inia. Nyimbo zikaanza kupigwa mle. Nyimbo ikaanza kuimba sukari sijui nini, mara tumeendaenda mimi namsikiliza tu, mara nasikia tango, mimi nataka tango. Uzalendo kwa kweli ulinishinda. Nikasema huo msalaba umeuweka wa nini? Umetoka wapi? Si kanisani umetoka sasa hivi. Sasa kweli ulichotoka nacho kanisani, haya vitu kwenye gari umeweka vya nini sasa? Yaani nyimbo ya mtumishi wa Mungu inayoimba kwenye gari. Mimi pengine mimi sijaokoka kama nyinyi, lakini nilishangaa. Nyimbo inaimba ina maneno lugha kama ya picha, lakini mtoto hao watoto sasa hivi tayari wanaelewa, hamna tunachowaficha tena. Sasa picha kama ile, kwanza nilisema huyu mtu ameweka msalaba kwa sababu ya hofu ya kifo, hana hofu ya Mungu. Kama ana hofu ya Mungu asingeweka zile nyimbo za maajabu. Sasa haya pia huwa nikienda kwa nyumba za watu, mtanisamee nikija kwako huwa nachunguza. Ukinikaribisha mimi ni mbea. Nasikiliza, naona nyimbo zinazopigwa pale sebuleni ni yale yale matakataka. Yaani nyumbani kwa mtumishi wa Mungu nyimbo zinazoimba kwenye redio yake, channel anazoweka kwenye TV yake ni matakataka. Labda ziimbwe wakati watoto hawapo. Lakini kama kuna watoto, hapana. Ni ukatili tayari ule. Na wewe unayefanya hivyo unafanya ukatili kwa watoto. Mtoto anaanza kutafuta sukari na ila mbasi ni nini? Na sisi wenyewe wa Kristo hapa tulikuwa tunaimba hapa na mimi nimecheza hapa Nilihisi kama napata upako kidogo, nikatamani mwambie mchungaji aniombee niokoke leo. Yes, inawezekana. Lakini sisi tuliocheza hapa, we weka singeli, wale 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 watafanya maajabu mengine. Yaani hicho kitu jamani, hebu tu tunajitathmini kidogo. Unabadilikaje sasa wewe? Ndani ya muda mfupi tunakuona anakuabudu, mara unafanya unacheza staili ambayo nasema huyu kumcha Mungu kuendane tu na maisha yetu ya kawaida.
Ya kila siku. Isipo sana sana tuchunge tu hii nyimbo inayoimbwa. Unaweza kucheza singeli ina maneno mazuri, lakini ukiona ina maneno pumba, usicheze. Unachezaje? Nini kinakuvutia kutoka kwenye yale maneno mabaya? Haya, pana watoto, unawezaje kucheza? Unasikiliza vipi? Kuna wakati wa kuangalia taarifa ya habari pia tuwe makini. Kuna siku nilikuwa naangalia taarifa ya habari, lakini lilikuja tangazo ghafla, na niliwafuata kile chombo cha habari nikawaambia kwamba hapo mmetukosea. Katikati ya taarifa habari, yale matangazo ya kibiashara, ikaja tangazo linatangaza dawa za nguvu za kiume, lakini imekuja inaleta kama mchoro, yani kama skeleton, sio nini, yani kama picha ya mwanadamu, lakini inaonyesha mishale inaenda inaenda, yani nikaona kama nakumbuka nilienda kufunika TV na kanga. Yani unaona sasa, nilifikiri taarifa ya habari itakuwa nzuri, kumbe tena ina matakataka tena mengine. Lakini tusiwaachie watoto kuangalia TV. Kuna vitu vinaitwa sio etuguru, sijui kulfi, sijui vitu gani. Hebu tusiwaachie watoto uhuru wa kushika remote na kubadilisha TV wanavyotaka. Kuna vitu vibaya. Huo ndo ukatili ambao wewe unaufanya kwa watoto. Matokeo ya ile etuguru atakapotoka pale ni mabaya zaidi ya yale aliyoona. Manake yeye anaanza kwenda kufanya vitu alivyoviona. Lakini kwenye ulinzi wa mtoto kuna mambo mtaani, kuna TV vibanda umiza. Kuna watu wameweka TV jirani jirani huko kwetu, wanaonyesha, wanalipia, wanawaingiza na watoto. Jamani, kwenye vile vibanda umiza kuna mambo yanaendelea kule sio mazuri. Watoto kule wanapakatwa, akipakatwa anafanyiwa vitendo vibaya, wanafundishwa vitendo vibaya, hususan vya kuwaingilia watoto wadogo. Kwa hiyo tusiamini yale mabanda, na kama yapo tuyatolee taarifa. Lakini pia kuna vitu vinafanyika vya kawaida sana kwenye jamii zetu. Wamama na wababa wanaoishi na watoto wa kambo. Amri kuu ya jamani ya Mungu ni nini? Ni upendo. Alafu Mungu anasema kama huwezi kumpenda mwanadamu unayemwona kwa macho, unaweza ukampenda Mungu asiyeonekana? Tunapoishi na watoto wa kambo, wa ndugu, wa jamaa na marafiki, jamani, ninaomba tujitahidi kuwapenda. Wale wapo kwa niaba ya Yesu mwenyewe. Unachomtendea mojawapo wa wadogo hawa umenitendea mimi. Wale ni malaika, lakini unakuta tunawachukia. Umemuoa mke ana mtoto, mpende. Mbona Yosefu alimpenda Yesu? Alimpenda Maria hivyo hivyo. Ukimwona umeolewa kwa mume na watoto, wapende. Hawahusiani kabisa na vita vilivyopo kati yao. Yaani wale watoto hawahusiki chochote, wanapaswa tu kupendwa. Tunasema Roho Mtakatifu ni roho wa upendo pia. Kama huna upendo, huna Roho Mtakatifu. Kama huna upendo, una udhaifu. Hakuna upendo ambao hauonekani kwa matendo yako. Uishie tu kusema mimi na upendo, nampenda Mungu, na amri inaishika amri ya mapendo. Onyesha kwenye matendo. Lakini Roho Mtakatifu ni roho wa amani. Penda kuitafuta amani kila ulipo. Ondoa mafarakano, jishushe, omba msamaha, kuwa mpole, usipende kujikweza. Na tunasema mtumishi wa Mungu aliwahi kuniambia, na ninaona ukiwa na roho wa Mungu, ukipenda kumsikiliza Roho Mtakatifu, kila unachotaka kufanya utaambiwa tu kwamba hapo hapo usifanye hicho. Yaani tu utakuta unaongozwa tu. Hata kama kumetokea jambo gani mbele yako, wewe mwite Roho Mtakatifu tu, naomba mwongozo wako. Anakwambia hapa fanya hiki, hapo ondoka, hapo usijibu neno, hapo ujibu hivi. Kwa hiyo ninashauri sana kumtumia Mungu Roho Mtakatifu katika matendo yetu. Lakini nimalizie kwa kusema kwa nini tumekuja hapa kwenye kanisa la Mungu Mlima wa Bwana? Kwa sababu sisi sote tunaishi Tanzania, si ndio? Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Yesu.
Nilitarajia nikisema na wasalimu kwa jina la Yesu sauti iwe juu zaidi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Basi sisi wote kwa kuwa tuko Tanzania tunaongozwa na katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 27 inasema kazi ya ulinzi na usalama ni jukumu la kila Mtanzania, sio polisi peke yake. Kwa hiyo na wewe una wajibu wa kujilinda, kumlinda jirani yako, kulinda mali yako na mali ya mtu mwingine. Wewe ni polisi kama mimi na mimi ni raia kama wewe. Mimi ni Mtanzania, sipo juu ya sheria. Nikisema mimi pia polisi wote. Tunaomba tushirikiane kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Ombi kubwa ni taarifa. Pale tunaposikia vitendo vyovyote vya uhalifu, vya ukatili, vya uvunjifu wa amani, tutoe taarifa jeshi la polisi. Tuondokane na ile dhana ya kwamba tukitoa taarifa baadaye tunarudi mtaani tunaweka uadui na watu. Ukienda kituo chochote cha polisi kuna bango, kuna namba za simu za viongozi, kuanzia mkuu wa kituo mpaka mkuu wa jeshi la polisi, afande IGP. Ukiona umetoa taarifa au hujafanyiwa haki au umedhulumiwa au umepata changamoto yoyote katika kutafuta haki yako, ninaomba upige simu zile namba ambazo ziko pale bila kuogopa, bila uoga, kwa kujiamini kabisa. Ni haki yako. Wengine wanahangaika niseme wapi, basi ndio nawapa hiyo. Kila kituo cha polisi zile namba ziko pale. Na polisi akikufanyia vibaya, yeye sio mwisho, yeye hayuko juu ya sheria. Kama basi kwenye viongozi wa polisi umeshindwa, nenda sehemu nyingine kwa viongozi wengine wa serikali, waambie na jambo langu pale halijaenda sawa. Tunakuja mpaka makanisani, tunatamani amani Tanzania iendelee kudumu, uhalifu uishe, ukatili usiwepo, kila mtu atafute hela kwa njia halali, huku tukimtumikia Mwenyezi Mungu, twende kwake tukiwa na mioyo safi. Tukikutana na machangamoto, pengine wewe utajitahidi kumcha Mungu, lakini kama hatuko salama, utashawishika, utakwazwa, utatenda dhambi. Kumbe tupambane, tuishi katika mazingira ambayo tusiweze kutenda dhambi kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda sana kanisa la Mlima wa Bwana. Kama neno langu limekuingia na unaenda kufanya mabadiliko kuanzia moyoni mwako, ukianza kujitathmini wewe si katili, na unaenda kufanya mabadiliko kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, naomba upunge mkono juu ukisema amen. Asante sana. Basi mimi nawashukuru sana kwa sababu ya muda nimejitahidi kuongea kifupi. Kumbe ni kirefu eh? Nimeongea kifupi. Naona hawa wanandoa ambao walishaanza maisha wanapanga kwamba yani nakwambia chumba chetu tunaenda kukifanya paradiso. Ndiyo, inawezekana. Lakini pia jamani, tujifunze tufunge ndoa. Hawa wenzetu si tunaona walivyopendeza. Tufunge ndoa na tuweke viapo vya ukweli. Nitakuwa mwaminifu kwa mke na mume huyu. Nani anasema nitakuwa mwaminifu na kwa mke na mume mmoja? Nyosha